Huku upepo mkavu ukiendelea kuvuma na kuzidi kuangamiza wakazi na mifugo katika maeneo mbalimbali ya taifa hili, haswa kaskazini mwa Kenya, Kanisa Katoliki linadai kuwa janga hili ni zito kuliko linavyoangaziwa na serikali.
Report from our dioceses and parishes indicate tales of suffering, desperation, hopelessness, and in some cases, imminent loss of life.
Makasisi hao wanatoa wito kwa Wakenya kutoa mchango wa fedha zitakazosaidia katika kuwakidhi wanaotaabika na janga hili.
We hasten to appeal to the government to declare the current drought a national disaster in order to beckon the international community to step forward and support the many Kenyans who are suffering.
Kufikia sasa mchango uliozinduliwa na shirika la Msalaba Mwekundu umekusanya kima cha shilingi milioni 18, idadi inayotarajiwa kuongezeka baada ya ahadi ya baraza la magavana kwa kila kaunti itatoa shilingi milioni 1 kutimia. Hali hii inazidi kuwa mbaya kila uchao. Kufikia sasa zaidi ya kaunti 16 katika maeneo mbalimbali ya nchi zimeathirika, zikiwemo Marsabit inayotajika kuathirika zaidi, Turkana, Baringo, Tana River, Wajir na Mandera. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.